Wanasema mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia taarifa nzito kwelikweli, habari nzito kwelikweli. Haya ni mapya ambayo Maimartha kaibuka nayo. Anasema yule Video Vixen ambaye ilikuwa inasemekanaga kuwa ni mwanamke wa Diamond pia, mwanadada wa kuitwa Rahma Haruba, yule mwanadada Video Vixen bwana, sasa hivi kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba ana ujauzito na ule ujauzito ni wa Diamond Platnumz. Ana ujauzito na ule ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo kwa sasa Rahima na Diamond Platnumz wanatarajia mtoto wao. Sasa hapa Maimartha akampigia simu Rahima na kumuuliza kuhusiana na hiyo taarifa ya kuwa ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na majibu ya Rahima kwa Maimartha yalikuwa ni haya hapa.
Rahma, Rahma, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaendeleaje mdogo wangu?
Naendelea vizuri, sio za wewe.
Unaendeleaje hali yako mama K wetu?
Naendelea vizuri.
Jamani, hongera Rahma. Rahma, sasa mimi naitwa Maimartha na nimepewa habari nikaambiwa kwamba jamani, ujauzito ni wa Diamond Platnumz. Hongereni sana jamani. Mnatarajia mtoto gani Rahma? Rahma, mbona umekata simu mpendwa?
Ni msanii Diamond Platnumz na modo mwana mitindo huyu Rahma Haruba wanatarajia kupata mtoto wao hivi punde. Kwa mara ya kwanza inasemekana Rahma na Diamond Platnumz walikutana wakati wa kufanya shooting ya wimbo wa Diamond Platnumz uitwao Chitaki. Rahma alifanya vyema sana, akadance na Diamond, wakapiga mapozi. Yawezekana kwamba Nasibu ya Diamond Platnumz alimuelewa. Imagine, tangu mwaka juzi, mwaka jana na sasa wanatarajia kupata mtoto wao. Mbali ya yote hayo, Rahma yeye ni mfanyabiashara, anamiliki duka la mavazi, lakini ana brandi yake ya pafyumu. Na tulipoipitia ile peji yake tukamkuta Esma Platnumz, na unaambiwa mara zote 100% ya mahusiano ya Diamond Platnumz, basi ukimkuta Esma Platnumz anayashangilia, basi ujue mahusiano hayo yapo hai. Angalia jinsi ambavyo misukosuko inayomkuta Bi Zuhura. Inasemekana kabisa hakuna mkono wa Esma. Kukiwa na mkono wa Esma unaambiwa mambo huenda muswano kabisa. Basi sisi kutoka hapa Mai TV jamani, tunawatakia kila laheri. Mambo yetu ni mengi, lakini kwa ushahidi kwa sasa Rahma na Diamond Platnumz wanatarajia mtoto ambaye baba ni Diamond Platnumz. Tunawapa hongera sana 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 na tunamtakia afya njema mama na mtoto.
Kama ambavyo tumetoka kusikia hiyo conversation yao, Maimartha akaja akasema haya jamani, mapya. Unaambiwa kwa sasa huyo dada ana tumbo hilo, baba wa mtoto ni Diamond Platnumz. Tumezungumza na huyo Video Vixen Modo anaitwa Rahima Haruba, aliigiza naye kwenye wimbo wa Chitaki. Unaambiwa anajifungua leo kesho. Mashallah. Kama umemsahau Rahima, tazama hii video mpaka mwisho. Huyu anasema Zuchu ni mwanamke fala, Zuchu ni mwanamke wa kwanza fala duniani. Huyu akaja akasema fala tena sana, sijawahi kupata kuona maishani. Huyu anasema we naye kubeba eti kubeba korodani tu ulishindwa, hebu mtue Zuchu bwana. Anasema kwamba yani mtu achiti na Diamond Platnumz lawama umpe Zuchu. Anasema kwani wangapi huko wanaume zao wamezaa nje? Phew, ungebaki kwenye jinsia yako ili uwe mwanaume wa kwanza mwaminifu. By the way, huyo ni Dion Manson. Huyu akaja akasema kuwa ndo maana nakupenda dadangu, hulazagi damu wewe Maimartha.
Anasema huu mji bwana, ukikaa kidogo tu Damai anakushtua na mambo kwa ushahidi. Huyu anasema haki Zuchu, Mungu amtie nguvu. Huyu anasema kwa kweli aisee, ni kazi sana jamani. Huyu anasema kwa kweli dada ana moyo mzuri sana, akacheka. Huyu anasema kwamba ni kawaida, Diamond Platnumz bado ni kijana, kwa hivyo damu ni ya moto. Huyu anasema kwamba ombeni ndoa zenu jamani. Huyu anasema kwamba bogus reason sio kweli. Huyu akasema kwamba Zuchu jamani ana tabu kwa huyu baba. Wenzie walinyosha mikono, yeye ataweza? Huyu anasema kwamba kajiamulia zake kuwa chuma, kuwa chuma ulete, sisi hayatuhusu. Huyu anasema kwamba sasa kama Zuchu hazai yeye afanyeje? Huyu anasema kwamba hivi upoje lakini. Huyu anasema du, watu mna maneno. Huyu anasema analinda kabrandi kamwili kake wakati umri wake unasonga. Huyu anasema kwamba uwezo wa kuzaa anapanga Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba una uhakika na hicho unachokizungumza kuwa Zuchu hana uwezo wa kuzaa. Huyu anasema Zuchu bado ana slay na kugrow kimziki, ni kama hataki familia na Mondi anataka. Huyu akaja akasema kwamba mtamuua jamani, kinuka mkojo wa watu jamani, mpumzisheni. Huyu anasema kwamba sisi kwa akili zako Zuchu kinuka mkojo. Sasa kwa akili zako Zuchu kinuka mkojo. Kuna muunguja gani asojua kujisafisha? Unachekesha wewe. Yeye anasema kwamba hilo swali inabidi ukamuulize Rita sasa. Yeye akaja akasema kwamba eti na wewe una hadhi ya kumwongelea Zuchu. Huo upumbavu, stupid. Yeye anasema kwamba sasa mtoto mkali hivyo, kwani shida iko wapi? Mtoto mkali hivyo, kwani shida iko wapi? Yeye anasema kwamba ila udugu wangu Maimartha, wewe kweli ni kiboko. Huyu anasema kwamba niliwaambia mimi huu mwaka sio mpya, mambo ni yale yale. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi huu mwaka naujua vizuri. Huyu anasema kwamba mimi mwenyewe nilisema huu mwaka na ufahamu. Huyu anasema kwamba ila mimi binafsi siwezi kuwa Zuhura, nachoka mimi. Huyu anasema kwamba uhusiano lina heka heka, dada wa watu anachoka jamani. Huyu anasema kwamba nachoka mimi sasa kumtetea Diamond Platnumz, hahitaji kushiba. Huyu anasema kila siku wewe huwa wanakukatia simu Maimartha. Lakini mimi naona Bi Khadija hampendi mwanaye kwa sababu anashindwaje kumpiga marufuku huyu mbwa asitaje jina la mwanaye. Anasema kwamba na akilitaja akamatwe apewe kabisa rabi. Kwa nini Bi Khadija Kopa anamwacha huyu shetani anamsema sema mwanaye? Huyu anasema kwamba kwa unavyomuona Maimartha anaogopa mtu. Nadhani ana bwana kitengo. Anasema kwamba Zuchu ni superstar, kwa hiyo kuandikwa kwenye peji za udaku ni kawaida. Atawakataza wangapi? Khadija Kopa ni msanii pia, anayajua haya yote, ndio maana afanye chochote kile kuhusu yanayoongelewa. Mwingine anasema alafu huyo binti wa Kimakonde Bi Rahima ni wa muda sana huyo kwa Diamond Platnumz. Ni wa muda sana huyo kwa Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba yote hayo lakini Zuchu atoke jamani, akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba siku akitoka anaweza fanya tukio watu wasiamini, maana anatunza maumivu moyoni, ni wazi anaumia sana. Huyu anasema atoke aende wapi? Huku nje ndo kuna wahuni halafu hawana hela. Sasa si bora baki hapo hapo. Unaweza kwambia aendelee kuumia au, lakini pia si shangai maana alisemaga yeye ni king'ang'a. Huyu anasema kashasema achane na bwana wake kisa upuuzi, mtachezewa mkimaliza kwenu. Huyu anasema kwamba huku nje kuna balaa, yani nani ambaye hata muumiza? Umeona taraka zilivyo nyingi hadi watu wanafanya sherehe, ndio mnataka aache ndoa yake akawe mchepuko au? As long as anaweza kuvumilia inatosha, yeye endelee tu kuvumilia. Huyu akaja akasema da, sijui kwa nini namuonea huruma Zuchu, yani ni matukio juu ya matukio. Huyu anasema nafasi ya Mange Kimambi imezibwa vyema kabisa na wewe. Huyu anasema Mange Kimambi anapambania taifa. Huyu anasema kwamba katika masaidi chick wanaoweza kula na kipofu ni huyu, huyu ni namba moja. Maana na wajua wametoka mbali. Halo, watu wana siri Sana, ila ni basi tu,